Hata kama ni kuumwa Saidi, hapana ndugu yangu, hapana.
Kula matunda dogo.
Nimekuja yani na marafiki wa ovyo na marafiki wachekeshaji bana. Hebu imagine unakuja mtu eti hapa ndo amekuona, ona. Hebu imagine kwanza ukiona marafiki wachekeshaji ujinga wao ni mmoja, wewe ndio uje umwambie kwamba unaumwa. Yaani hebu imagine mtu niko kwake, so yeye amekuja kuniona, mimi ndo nimekuja kumpa taarifa
Sasa dogo, sasa inabidi uje hapa nijue unaendeleaje.
kwamba nipo hoi wiki nzima. Yaani mimi ndo nimeleta taarifa. Ona nilichopewa Saidi, na wewe utaumwa.
Hapo nilimwambia dogo anakusagia na juisi ya parachichi.
Na wewe utaumwa Saidi. Na aidha kama sio wewe kuumwa, ataumwa ndugu zako, wadogo zako wataumwa, utaona. Wewe huwezi kumfanyia mtu hivi hivi, imagine ndugu yangu.
Ila ukila utaniambia, yaani kuna nafuu utapata. Mali.
Kosa umpe mtu hela akaangalia na kula nini.
Hela gani kula matunda?
Hebu acha ujinga, shika matakataka yako bwana. Hebu nipe, hebu acheni ujinga.
Oya, parachichi, nanasi, tikiti, mapapai. Haya, unajua hapo kwa ajili gani hapo? Ulainishe choo.
Acha ujinga na mwacho. Corona. Corona si corona, dengu si dengu. Au nalogwa. Kuna watu wanaloga sijui. Hapa niko nishajaribu hospitali, nimeenda hospitali sana bado sijatoboa. Nataka nijaribu nguvu za giza, nikifeli hapo sasa.
Kuna mwanangu mmoja alianzaga hivyo hivyo, tuwapeleka hospitali hivi tu mmemchelewesha.
Acha
Mtu unadai, unapiga simu zote hizi, mtu asipopokea unashindwa kujiongeza. Nani tena? Namba ngeni. Halo,
Ndaro hapa, Ndaro hapa. Hiyo vipi?
kwa nini umetumia namba mpya? Kwa nini unatumia namba mpya?
Sasa nakupigia wewe namba yangu ushiki Dula, ndio maana kama nitumia namba mpya nione kama utapokea, afu unapokea kweli. Unazingua hiyo hela unafanyaje?
Sasa ndugu yangu, kumdai mtu ndo unambadilishia namba? Hivi kweli wewe nikikupeleka sehemu ya kisheria kweli utatoka wewe?
Kivipi?
Sasa si umeona umepiga kwenye namba yako usipokei, kwa nini utumie namba mpya? Kwa nini unitege?
Mbona unaongea mambo ya kitoto? Hebu acha ujinga basi Dula, hebu tufanye tu serious bana. Unajua hela ya watu bwana.
Ndo nakuuliza issue sio hela. Kwa nini utumie namba mpya?
Wewe nimekupigia namba yangu ushiki.
Sasa nitapokeeje? Mimi ndo ninajua, mimi mtu mzima, najua unanidai. Najua muda gani nipokee, muda gani nisipokee. Mimi siwezi kukimbia na hiyo hela yako. Sasa unapobadilisha namba mpya haya, mimi ningejuaje kama ni wewe ili nisipokee?
Yaani kwamba ungejua mimi usingepokea, si ndio?
Kwa hiyo sio issue. Issue kwa nini wewe utumie namba mpya? Yaani kisa unamdai mtu ndo tuanze kuziogopa namba zote? Mimi ukitumia namba nyingine napokea, jitambulishe namba yako, ndo maana mimi nikasevu. Hiyo ni kosa kisheria kumbadilishia mtu namba kwa sababu unamdai. Tutakosa madili kwa sababu ya madeni madogo.
Okay, basi sorry, sorry. Tunafanyaje hiyo hela sasa? Maana unajua mwanangu watu wanahitaji hela.
Sipo, si nishakwambia niko mashambani, nikirudi huko nitakuletea hiyo hela. Mimi nikirudi nikitoka mashambani nakuletea hiyo hela.
Nielekeze hapo shambani mimi nije.
Subiri nitoke shambani ndo tutawasiliana. Kwanza hata hivi nimekuheshimu sana, sipokeagi namba ngeni. Sipokeagi namba, tumia namba yako. Kama unamdai mtu tumia namba yako, wewe tumia namba yako.
Wewe nipigie kwa namba yangu hapa sasa.
Piga kwa namba yako.
Ah, poa.
Piga. Piga. Nani? Nani? Nani I say? Ndio unanitafuta nini mimi?
Namtafuta wewe.
Ndio nakuuliza unanitafuta nini?
Kivipi?
Wewe nimekwambia niko wapi?
Ah. Hebu acha ujinga basi. Kubwa nimekukuta, hebu acha ujinga basi na Dula hapa. Wapi?
Aliyekwambia niko nyumbani ni nani? Mimi si nimekwambia niko shambani. Kwa nini unashindwa kujiheshimu? Mtu akikuheshimu kwa nini usimheshimu?
Asi nimekukuta nyumbani lakini sasa shambani ya kufanya.
Ndugu yangu, ukimdai mtu sio ndo umvunjie heshima kiasi hicho. Nimekwambia niko wapi? Si nimekwambia niko mashambani.
Eh.
Sasa umekuja nyumbani kutafuta nini? Si ungeenda mashambani uone kama utanikosa.
Lakini si uko hapa au?
Nimekwambia niko mashambani. Mimi mashambani kule nina project zangu kibao. Kule ndo ninafanya ujenzi saa hizi. Na ninapofanya ujenzi nafanya ujenzi wa nyumba ambayo ni nyumba yangu dream house. Nawasiliana na watu wa ujenzi. Wewe masimu anapiga mpaka anashindwa kuwasiliana nao. Wewe unajua vifaa mimi nachukulia wapi? Mimi nawasiliana na watu wa Magic Builders International kwa ajili ya vifaa bora vya kufanya finishing ya nyumba yangu. Wewe unakuja unanisumbua rafiki yangu. Unajua vifaa mimi natolea wapi? Unajua kabla ya kupaka rangi mimi nafanyaje? Ukuta lazima ni uskimu na white skim kutoka Magic Builders International. White skim ukuti. Unajua mimi dari nafanyia nini? Natumia Magic Gypsum Board. Unataka nije kwako nikwambie mimi nafanya nini kwenye hiyo hela ambayo kila saa mimi sipumui. Hivi kwa nini muo unakuwa mbishi kiasi hicho?
Umuha umeingia. Yaani mambo ya makabila yameingiaje mambo makabila?
Sasa si unabisha.
Sasa kubisha ndo nini? Mimi sio mbishi.
Sasa si ndio kubisha kwenyewe huko.
Ah, mimi nabisha, mimi sio mbishi.
Sasa si ndio unabishana hapo?
Na mnabishana nani?
Si ndio unabishana wewe kuomba sio mbishi ndio kubishana kwenyewe.
Dula. Nani mbishi? Mimi sio mbishi.
Jamani.